Watu wa Holili, naomba niwaulize swali. Wangapi ni wakulima hapa? Wangapi ni wafanyabiashara? Wangapi wanafanya biashara ya mahindi na mazao? Karibia asilimia 80 ya Watanzania wanajishughulisha na kilimo, aidha cha moja kwa moja cha kulima au kilimo cha mazao pamoja na bidhaa zinazotokana na kilimo. Na uchumi wa Tanzania umeshikiliwa na kilimo. Kwa nini ninasema uchumi wa Tanzania umeshikwa na kilimo? Ni kwa sababu kilimo kimeajiri takriban asilimia 80 ya Watanzania. Lakini pia kilimo kinachangia kwenye pato letu la taifa. Ndio sekta ya kwanza inayochangia uchumi katika nchi yetu. Lakini kwa zaidi ya miaka 60 bado Watanzania hatujanufaika na kilimo. Au watu wa Holili nyie mmeona faida ya kulima? Mwalimu Nyerere wakati wa utawala wake alihakikisha kilimo cha mazao ya biashara kinaendesha nchi. Mkoa wa Kilimanjaro ulikuwa unasifika sana kwa biashara ya kahawa, na kahawa aina ya Arabica ambayo ilikuwa ni kahawa adimu duniani.
Hakuna.
Pamoja na mazao kutoka maeneo mengine. Ukiongelea kanda ya Ziwa tulikuwa na pamba, Singida alizeti, tunaongelea asali kutoka Tabora, tunaongelea tumbaku pamoja na mazao mengine kutoka maeneo mbalimbali. Watu walisoma bure, wazee wangu kama hapa mnakumbuka. Afya, watu walipata huduma za afya bure, barabara zilikuwa zinapitika. Miaka ya 80, mimi nimezaliwa miaka ya 80, nyumbani kwetu maji yalikuwa yanatoka bombani. Lakini baada ya hapo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliamua kuua kilimo. Ni kwa nini? Kwa sababu watawala wanataka tuendelee kuwa maskini, waendelee kututawala. Ndio maana pamoja na kwamba unalima bado unapata mazao ambayo yanakidhi kula tu. Hawataki kuwekeza kwenye kilimo ili Mtanzania apate tija ya mazao, lakini hawataki kuwekeza kwenye masoko, hawataki kujenga viwanda ili tusiuze mahindi ghafi. Naona hapa kuna ghala la mahindi. Tulipaswa tuwe na viwanda hapa vya kusaga na kukoboa na tuuze Kenya unga, lakini ninyi mnasafirisha mahindi ghafi kwenda Kenya. Kenya wanasaga, wanawaletea unga. Uongo kweli? Kwa hiyo ili nchi yetu itoke kwenye lindi la umasikini, ni lazima serikali iamue kuwekeza kwenye kilimo. Na ikiamua kuweka trilioni 6 kwa miaka 7 mfululizo, tunaondoa tatizo la ajira, tunaondokana na kukopa nje, na tutaweza kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania. Lakini ndugu zangu, wote tunakubaliana kwamba hata tuwape CCM miaka mingapi hawawezi kutuondoa hapa tulipo.
Hakuna.
Kwa hiyo tumekuja kwenu watu wa Holili, watu wa Rombo, kuzungumza na ninyi. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tukamalizane na CCM. Ni muhimu tukaweka viongozi wenye maslahi ya umma watakaoweza kutatua matatizo ya msingi ya Watanzania. CCM imeshindwa ndugu zangu. Wote tunakubaliana, uongo kweli?
Kweli.
Kwa tumekuja kwenu, mtuunge mkono, tuunganishwe kwa matatizo yetu. Umoja wetu ndio ushindi wetu ndugu zangu.
Sanduku la kura. Habari ya kusema tutapiga kura wataiba, hakuna kuiba kura mwaka huu. Tumeelewana? Uchaguzi wa mitaa, vijiji, vitongoji ni loko na wanakuja kusimamia mgambo. Hakikisheni mnachagua viongozi wanaotokana na watu. Mnalinda kura zenu, mnahakikisha mnapata kiongozi wenu wa kitongoji, kama ni mtaa au ni kijiji. Tukimalizana nao kwenye mitaa, mwakani 2025 uchaguzi mkuu itakuwa kama kumsukuma mlevi. Wangapi wamenielewa? Naomba niwaambie ndugu zangu, inawezekana watu wa Holili hamfuatilii mambo yanayoendelea kwenye hili taifa. Kuna mambo ya ajabu yanayofanyika katika nchi hii yanayofanywa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wengi natambua hamfuatilii bunge. Wangapi mnafuatilia bunge? Wachache, sawa sawa. Sasa mimi ngoja niwaambie, mwaka huu wamepitisha bajeti ya kununua magari bilioni 890. Bilioni 890 kununua mashangingi, wakati wakina mama hawana huduma za afya, vijana hawana ajira, miundombinu ya barabara haipitiki, elimu ya watoto wetu ni duni, lakini Chama cha Mapinduzi kinadiriki kwenda kununua magari ya kifahari bilioni 890. Ingeamua kuwekeza kujenga vituo vya afya ambapo kwa wastani tunaweza kupata kituo cha afya kwa milioni 500, tungepata vituo vya afya 2450. Miaka mitatu ya Rais Samia anajivunia amejenga vituo vya afya 1640. Lakini angeamua tu badala ya kupeleka bilioni 890 kwenye magari, tungemalizana kabisa na changamoto ya kuwa na vituo vya afya. Uongo kweli? Lakini angeamua kuchukua kiasi kidogo aje hapa ajenge kiwanda cha kuchakata mahindi, tungepata ajira kwa watoto wetu na vijana wetu. Uongo kweli? Kwa hiyo walipa kodi wa nchi hii, pesa za walipa kodi wa nchi hii, wanaofaidi ni viongozi wa serikali na sio mwananchi wa kawaida. Kwa ni wajibu wetu, tuna daftari la kujiandikisha, tujitokeze kwa wingi tuweze kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura, tukamalizane na hawa watu. Ndugu zangu, wangapi mmenielewa? Ninyi makamanda kule, au nyinyi mna kazi? Ninyi mnapata huduma za afya nzuri, wakina mama? Mmenielewa? Kama umenielewa punga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kunufaika na rasilimali za nchi yetu, CCM lazima iondoke. Ili tuweze kunufaika na rasilimali na kodi zetu, CCM lazima itoke madarakani, na itaondoka madarakani kwa nguvu ya umma. Sawa sawa? Tumeelewana watu wa? Ninawashukuru sana. Naomba sasa nimlete mwenyekiti wetu wa kanda ya kaskazini.